Poa, labda kwa faida ya watazamaji wa chaneli hii unaweza ukajitambulisha kwa majina na watu wakaweza kukufahamu.
Yes, Myombe Junior.
Myombe Junior. Kwa nini Junior sasa? Junior, kwa nini Junior?
Ya, tunasema kwamba wajua Junior inatumika kama toto. Unaelewa? Ukisema Myombe ni ukoo.
Hivi haya mabadiliko ya uwanja yanaweza yakaleta hali yoyote ya kubadilika kwa matokeo kutoka kule alikokuwa wanataka Simba na kwenda matokeo ambayo yakawa si ya furaha kwa wana Lunyas?
Ya, nikisema kwamba kunaweza ukawa na matokeo tofauti, nafikiri pengine naweza kawa ni mwongo kwa namna moja ama nyingine kimpira, lakini ingawa huwa kuna athari zake pia kwenye kubadilika kwa uwanja kutoka uwanja A kwenda uwanja B, na hususan unakuta labda ni timu ambayo tayari ishazoea sana kwenda kuamua baadhi ya game zake kwenye uwanja ambao inakuwa inautumia. Nitakupa tu mfano mmoja. Kwa mfano unapoongelea uwanja kama Signal Iduna Park wa Borussia Dortmund, ni moja ya viwanja ambavyo vinasifika kuwa na kelele nyingi sana duniani. Lakini pia nenda Anfield Liverpool, ni moja ya viwanja ambavyo Liverpool washawahi kuamua game zao nyingi sana wakiwa wametoka kupata changamoto away, wanapoenda pale basi inakuwa ni starting point ya wao kusogea hatua inayokuwa inafuata. Simba wao tayari washatengeneza legacy yao katika uwanja wa Benjamin Mkapa, yani kwamba wao wanakwambia ni lisilowezekana pale linaenda kuwezekana. Na ni kwa sababu gani? Ile vibe ambayo utalipata pale, mashabiki zaidi ya 60,000, sio kidogo, wote wakawa wanashangilia kwenye moment ambayo kama timu na wachezaji inakuwa inawapa morali. Kwa kwangu mimi nafikiri wana hoja, lakini pia kwenye mpira utasema hakuna hoja. Cha kwanza nikianza kwamba kwa nini hakuna hoja? Simba ni timu ya mpira wa miguu ambayo wao wanajiandaa kucheza mechi kwenye kila eneo ambalo wanakuwa wanaenda. Walishaamua mechi nyingi sana wakiwa away. So wametoka kuamua mechi ya juzi tu nusu finali dhidi ya Stellenbosch South Africa. Wameshinda hapa goli 1, kule wameenda wamekaza, wametoka sare, wakasonga hatua inayofuata. Walishawahi kuamua games nyingi tu miaka ya nyuma huko. Walishawahi kwenda South Africa na kuwadindishia kabisa Orlando Pirates mpaka kwenda mikwaju ya penalti. Kwa kwangu mimi nafikiri siwezi kuweka ni sababu kubwa sana. Cha msingi wao wanachopaswa ukifanya ni kujiandaa na mechi. Kwa sababu tunasema kwamba unapojiandaa vizuri ndio siku ambayo unaweza ukawa vizuri pia uwanjani. Kuna wakati tu watu wanakuwa wanasema si capacity si ya Amaan si nini Mkapa vitu ingawa unaoelewa kwa sababu tayari wao wanajua moment yao huwa inakuwa wapi. Hata psychologically tu wachezaji wanakuwa wanajua kwamba tunafanyaga moment za tofauti katika mazingira haya. Sasa leo tumehamishwa katika upande fulani. Kimsingi unaona kama hata ile vibe tu psychological wanakuwa kama mashabiki si nini wao wana, ingawa kwa wachezaji unaweza ukamuuliza tu mchezaji yeyote pale Simba akakwambia tu wao wanachojiandaa ni kwenda kucheza game. Issue inapokuja ni umefungwa goli 2 away, unahitaji kwenda kupindua hizo goli 2 uzirudishe, alafu uongeze goli la tatu usonge hatua inayofuata. Ukimwangalia mpinzani ambao upo naye RS Berkane, ambayo tayari ni moja ya timu ambayo miaka hivi karibuni wanacheza sana nusu fainali na fainali, sio umeelewa? Kwa hiyo huo ubora wanao kuweza kufanya kitu cha tofauti kwenye huo mchezo. Na wana kikosi ambacho kina deserve kuweza kupata matokeo wakiwa sehemu nyingine yoyote ile. Ukiangalia mechi ya kwanza anakosekana Sambade Besane yule striker wao pia. Tulikuja kumuona Lamliwi ambaye pia ndo mmoja wa washambuliaji ambao pengine walikuwa na changamoto nyingi sana kwa safu ya ulinzi ya Simba siku ile, lakini pia bwana mdogo Kamara ambaye kwao wanakuambia ni Pogba kwao kwa namna wanavyomuita kwenye eneo.
Ya kwao wanamwita Pogba.
Yes, Pogba kwa namna anavyocheza, yani anarahisisha vitu vingi sana uwanjani, zile pass through, long balls. Hata ukiangalia goli la kwanza wakati linapatikana ni moja ya pasi moja tu ambayo aliweza kuipiga na mwisho wa siku ikaenda kuzaa goli. Kwa kwangu mimi nafikiri Simba wasijiandae na maneno ya nje ya uwanja. Sasa hivi wanachohitaji kupambana nacho Ni kwenda kutoa performance ya zaidi ya 100%. Yaani tusema wawe kwenye ubora wao wote wa msimu huu ambao upo. Yaani tuseme unahitaji game ambayo wawe nayo kwa zaidi ya 100%.
Yaani kwa zaidi ya 100% ili kuhakikisha wanapata ushindi.
Yes, 100 kwenye wanapata ushindi. Ikiwa tofauti na hapo, bado mechi ni ngumu.
Okay.
Yaani kwangu mimi naiangalia mechi ni ngumu. Kwa nini RS Berkane pengine walifurahia sana kwenye kupangiwa uwanja wa Amani? Ni kwa sababu ukiangalia by nature tu mazingira ya uwanja wa Amani na uwanja wa Berkane Manispaa unafanana kwenye vitu vingi sana. Wenzetu moja ya silaha ambao wapo nayo ni faida ya kutumia hivi viwanja ambavyo kimsingi vinakuwa vipo katika ratio ya vipimo vya kawaida ambavyo sio wide sana. Kwa sababu ukiwaangalia Berkane ni moja ya timu ambayo cha kwanza wanatoka haraka sana kwenye eneo lao la kujilinda na kukimbia haraka kwenye eneo la kushambulia. Kwa ndo hapa ambapo Simba anahitaji kukabiliana nyakati zote mbili kwa wakati mmoja. Namna gani una react baada ya kupoteza mpira? Una cover vipi au una cover vipi zile spaces ambazo pengine wao wanaweza wakazitumia kupitisha ile mipira yao na kwenda kushambulia na kutengeneza changamoto kwenye safu ya ulinzi ya Simba. Kwa hiyo unaweza kuona hata magoli ambayo yalipatikana kwenye mechi ya kwanza zilikuwa ni counter attack, ile mipira ya mirefu na mwisho wa siku ya kasi, Simba ambao walishindwa kukabiliana nayo na mwisho wa siku wakaenda kupata kufungwa magoli kwa dakika 15 goli mbili. Maana yake inakuonyesha Simba hawakuwa mchezoni kiasi gani. Kwa ili uwe bora, maana yake cha kwanza ukawe kwenye ubora wako kwenye siku hiyo, kitu ambacho hakikupi garanti kwamba ni lazima Simba awe kwenye nini, kwenye ubora.
Kwenye ubora.
Hata haikupi garanti kwamba Berkane pengine atarudi kwenye ubora wake. Hawezekana pia naendo akawa na nyakati nzuri zaidi kuliko Simba. Ni mechi ya fainali ambayo unahitaji bingwa apatikane. Yaani hapa Simba sio waende kushinda mechi, Simba waende kuchukua ubingwa. Si umeelewa?
Ndio.
Yaani wao waende na lugha ya kuchukua ubingwa. Kwa sababu ukishinda utashinda 1-0.
Ubingwa.
Alafu yeye katangazwa bingwa.
Yaani ukisema naenda kushinda unaweza ukashinda goli moja, lakini bado vile vile ukaendelea kuteseka na namna matokeo yalivyokuwa mwanzo kule.
Yes. Yalivyokuwa mwanzo, yes.